Flora Wile. Kwa leo tuna jubilei ya miaka miwili ya chama chetu. Tunafurahi sana kwa ushirikiano wetu. Mungu atusaidie tuendelee hivi kwa upendo wetu.
Ya, kwa majina naitwa Angel Mtango, mwenyekiti Wisdom Dadaz. Wisdom Dadaz ni chama cha kina dada hapo Uyole ambao wamedhamiria kujitengenezea kipato ama kukuza uchumi wao kwa kutumia kikundi chao. Chama hiki kilianza tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2018 na leo tunaadhimisha miaka 2 ya chama chetu.
Tunawashauri wanawake wenzetu, wasichana wenzetu wanaojitambua. Hiki chama ni kizuri kwa kweli. Kizuri, kizuri, kizuri. Tunawashauri kwa sababu tunafanya vingi vya maendeleo, sio kuvaa tu, tunapendeza na vitu tunavyo pia.
Kwa kweli kupitia kikundi chetu cha Wisdom Dadaz tumepata faida nyingi sana. Alafu pia kimenishawishi hata kusema kuacha siwezi, kwa sababu tumefanya mambo makubwa mazuri ya maana. Tunanunuliana vyombo, tunasapotiana katika biashara mbalimbali, tunaelimishana. Hata kama hujui kufanya biashara, ukiingia kwenye hiki kikundi unafanya. Kwa hiyo kwa kweli Wisdom Dadaz ipo juu, na washauri wa dada wengine wanaopenda, wanaojielewa waingie kwenye hiki kikundi.
Kwa majina naitwa Evodia Evaristo Mwasanzo. Kiukweli Wisdom Dada imenifaidisha sana na nawapenda sana Wisdom Dadas. Kwa sababu kwanza tunasaidiana katika matatizo mbalimbali, katika sherehe, tunafarijiana, tunapeana ushauri. Kwa hiyo faida ni nyingi sana. Na washauri wakina dada, wakina mama wapende kujiunga katika vikundi mbalimbali ambavyo vina faida nyingi nyingi. Kwa sababu kwanza kama ukishajiunga katika hivi vikundi hauwezi kuondoka hivi hivi bila kupata kitu chochote. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wakina mama, wakina dada wakajiunga afu wakaona faida zake ni zipi.
Kwa majina naitwa Christina Oscar, ni mtunza hazina katika kikundi chetu cha Wisdom Dadaz. Mimi ni mtunza hazina. Hamna masumbufu yoyote ninayoyapata kwenye utunza hazina, sitamani hata kuacha.
Kwa jina naitwa Mrs. Elasto au Mama P Salon. Niko kwenye chama cha Wisdom Dadaz takribani miaka 2. Sijawahi juta kuwa kwenye hiki chama. Chama chetu kilianza na wanachama wachache, lakini mpaka sasa tuko watu 21 ndio top. Tunashukuru Mungu, tuna upendo, tuna amani, tunapendana sana, tunaambiana ukweli, tukiambiana mambo yanaisha hapo hapo, mambo ya chama ni ya chama. Tunamshukuru Mungu kutufikisha hapa. Tunaomba azidi kutupa upendo huu udumu, amani.
Wimbo